Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG imeonyesha taasisi za serikali zinadaiwa mikopo ya muda mrefu yenye thamani ya shilingi trilioni 1.73 ambazo hazijalipwa kuanzia mwaka 1 hadi 16. Kwa mujibu wa kitabu cha ripoti ya CAG ya mashirika ya umma ambacho ni miongoni mwa ripoti 21 zilizowasilishwa leo Jumatatu Aprili 15, 2024 bungeni jijini Dodoma. Fedha hizo zilichukuliwa kwa nyakati tofauti kwenye mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii kwa sekta binafsi na mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma. CAG amesema hali hiyo imesababisha kupunguza uwezo wa mifuko ya jamii kufanya uwekezaji zaidi. Pia mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii kwa sekta binafsi NSSF, mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSF na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF haikukusanya michango ipatayo shilingi bilioni 856.76 kutoka kwa wanachama, hivyo kudhoofisha uwezo wa mifuko kuhudumia wanufaika. Vile vile nilibaini shirika la bima la taifa la NSSF na PSSF hawakukusanya kodi ya shilingi bilioni 47.2 kutoka kwa wapangaji katika vitega uchumi vyao, amesema Kachwele wakati akikabidhi ripoti hiyo bungeni Dodoma.